Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Nenda. Yeah. Oh shit. Are you ready? All right, mambo vipi? Tell me when you're ready. Sim silence, okay. Oh yeah, okay. Ai, mambo vipi, mambo vipi? Leo ndio ile ALIKIBA special on YouTube na katika social media unaweza kunipata tena Facebook, pia live on my Instagram. Nadhani sijai kufanya hii katika maisha yangu ya kimuziki, lakini nimeona nifikirie kitu kingine zaidi cha kucommunicate na nyinyi. Sisi Tanzania sasa hivi serikali yetu tayari imesha toa lockdown, tu tunafanya shughuli zetu, lakini kuna watu nchi zingine pia sasa hivi bado lockdown yao wanaendelea nayo. Kwa hivyo wana enjoy na niko hapa kwa ajili ya kukufurahisha, kukuelezea story fupi, kukwambia vitu ambavyo hujawahi kusikia kokote katika interview zingine na vingine pia labda ushawahi kusikia na nini, na vile vile nitapokea baadhi ya maswali na comments ambazo mtakuwa mmeandika na nini. Yeah, kwa stay na mimi mpaka mwisho wa hii show ya leo. Inaitwa ALIKIBA YouTube Special. So yeah. Tuanze na nyimbo labda Dodo, jinsi gani tulipopata nayo challenge na jinsi gani tumerecord na vitu kama hivyo. Dodo ni nyimbo ambayo alitengeneza Tommy Flavour. Tommy Flavour alitengeneza Dodo before, alikuwa na skeleton yake, akaitengeneza beat fresh kabisa. Alivyokuja kunisikilizisha ile beat nikavutiwa nayo. Kilichofuata ni kwamba tukatengeneza nyimbo, tukashirikiana. Najua Tommy ni msanii ambaye ana kipaji na appreciate sana talent yake, na vile vile ni kijana ambaye ana vision ya mziki, ana talent ya mziki ambayo unaweza ukaona unaweza ukapigwa katika season tofauti tofauti katika nyimbo zake zote ambazo nimepata kuzisikia, nyinyi hamjasikia bado. Tayari Tommy ana mziki wake una season tofauti tofauti. Yaani kuna mziki ambao utasikiliza, kuna mziki ambao utacheza, kuna mziki ambao utafurahi, utakufanya uenjoy. Yeah, in short ni hivyo. Kwa hivyo naamini talent yake, ndio maana hata alivyonipa idea ya kufanya jinsi Dodo imenifanya niongeze uaminifu sana. Dodo ni nyimbo ambayo pia alirecord, alitengeneza Yogo baada ya kupata inspiration kutoka kwa Tommy. Yogo akaja tukaifanya hapa hapa katika studio yetu. Vile vile kulikuwa kuna challenge labda katika video, lakini katika audio ni umalizikanaji wake tuliufanya vizuri, ila katika challenge ya katika video ni kama vile mlivyoona tulikwenda Zanzibar, lakini hatukwenda tu Zanzibar, ilikuwa ni preparation ambayo ilikuwa imefanyika na team. Watu walikwenda wakascout maeneo, na kuna kipindi fulani mliweza kuona kama mimi ni balozi wa utalii Zanzibar. Niliweza kushirikiana na Mheshimiwa Mahmoud. Aliweza kunipeleka katika historical sites zote za Zanzibar, nikatembelea, nikavutiwa, Na sehemu ambazo nilikwenda nikaziona, nimeenjoy sana kwa kweli, na always hata ukiniuliza sasa hivi sehemu gani ambayo unaipenda, nitakwambia mimi napenda sana Zanzibar. Napenda Zanzibar kwa sababu kuna vivutio vizuri, na mimi ni mpenzi sana wa mandhari ya pwani. Hotels pia ziko nzuri sana. Kwa hivyo nilikwenda nikatembelea sehemu nyingi, ila nikavutiwa na sehemu ambayo nilifanyia video ya Dodo, ambayo pale Beit El Jaib. Tulikwenda ndani tukascout mle ndani pako pazuri. Tukasema sasa kwa sababu kuna mahadhi ya kifalme fulani hivi, mahadhi ya kifalme kwa sababu ile nyumba ndio imekaa wafalme wote ambao walitawala Zanzibar na maeneo ya pwani. Kwa hivyo tukaenda tukavutiwa na mandhari ya mle ndani, basi ndio maana hata theme ya katika Dodo mliona ilikuwa katika ina hadhi ya kifalme falme fulani vile. So yeah, hizo ni moja ya harakati ambazo zituwezesha kufanya Dodo. Na vile vile kulikuwa kuna changamoto za models, kulikuwa kuna changamoto za umeme, kulikuwa kuna changamoto nyingi, japokuwa tulikuwa na mastylist akina Noeli, aliweza kushughulikia hilo, waliweza kuandaa, ila Rockshot vile vile pia walipata challenges kibao tu, lakini tuliweza kupigana navyo na tukaweza kufanikiwa kutengeneza nyimbo ya Dodo. Na shukuru mpaka sasa hivi Dodo inafanya vizuri na kwa muda mchache wamekuwa watu wamezoea kusikia, sijui nadhani watu wana exaggerate tu vitu. Watu wamezoea kusema kwamba ALIKIBA anakaa mwaka mzima atoe nyimbo. Kiukweli sio kweli. Ukiangalia history ya muziki wangu, ni tofauti sana. Kuna tofautiana labda miezi 8, labda ndo sana nimekaa 5 hivyo yani, lakini ule msemo wa watu kusema kwamba ALIKIBA anakaa mwaka mzima sasa hivi kutakuwa hamna. Nawahakikishia sasa hivi kutakuwa hamna, na hiyo inapelekea kutokuwa na hamu. I mean, kuwa na hamu sana ndo kunapelekea nyinyi mseme kwamba ni muda mrefu sijatoa nyimbo. Yeah, kwa hivyo nashukuru na appreciate kwa kuheshimu talent yangu na kupenda muziki wangu vile vile. That's all. Ila kitu kingine vile vile ningependa kusema, Dodo ni nyimbo imevunja record katika nyimbo zangu zote. Dodo ni nyimbo ambayo imevunja record kwa sababu kwa muda mchache imeweza kupiga 5.7 sasa hivi katika YouTube, na vile vile imefika mbali. Japokuwa nyimbo ambayo naiheshimu sana Cinderella. Cinderella ni nyimbo ambayo iliniintroduce mimi katika game, lakini Dodo ni nyimbo ambayo imekuja ikavunja record. So niko hapa nataka niwape kila kitu. Nitakupeni story, nitakupeni skills zingine, na vile vile pia tutawaimbia. Niko na kina Kenny Guitar.
Mafanikio yake nadhani mmeona imemstua kila mtu kiukweli, na kitu ambacho nataka niwasisitizie ni kwamba unaweza ukaendelea kuangalia, uka download, na sasa hivi utaipata vile vile katika Audiomack. Audiomack kuna muziki yangu yote ambayo nimesema niwaekee mafans wangu wote duniani waweze kuweza kupata muziki wote ambao umeumisi kutoka kwa ALIKIBA wa sasa hivi na wa kipindi kile cha nyuma. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba Audiomack pia nipo, ukini search na unapata muziki uliokuwa quality. So nakushauri uwe na app ya Audiomack uweze kupata flavor kutoka kwa ALIKIBA. Yeah. Kama jani na udongo nje ya sayari ingekuita kimondo, oh, na majungu ya kibongo una usiyape time, usiyape time. Oh, maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba moja wote waburuza na umesha nizima ye. Mama yoyoyo, ah, mama yo, na umesha nizima ye. Mama yangu wewe, my love.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.